Haya, kadhalika mume hafai. Mtu ameolewa na mwanamume, na hapa wanawake nisikizeni makini, please please please. Wakati umemwona mumeo hawezi kufanya lolote, una two option, ima kumvumilia, lakini na Mungu atakulipa kwa jaza yako, lakini ukavumilia tu ukastahimili, ukasema najaribu kufanya madawa, najaribu kufanya hivi, najaribu kufanya hivi, najaribu kufanya hivi. Wakati unapoleta mashtaka, mathalan uligundua lile tatizo 2022, sasa tumeingia 2020, mwezi wa ngapi uno? Mwezi wa 9, tena twenda mwezi wa 10. Umekuja kwangu 1 Oktoba, shekhe, mume wangu hafanyi kazi. Kila mtu ameelewa, ambayo haelewa hayaolewa. Kuanzia lini? Unaambia kuanzia 1 Januari mpaka sasa 1 Oktoba. Nitakwambia una haki kusubiri, this is the 1st October mpaka next 1st October, kiwa bado ndo ndoa mimi nitaivunja. Nimestahimili miezi yote hayo. Kustahimili ni ujinga wako, si mimi. Sharia ina haki on the spot immediately. Wakati wewe umemwona mume wako hafanyi kazi, peleka mashtaka, ili ni lazima upewe mwaka, kwa sababu wajua mwaka una fusuli 40, mwaka una season 4. Kuna kipindi cha joto, joto kali na joto wastani, kuna na baridi, baridi kali na baridi wastani. Kuna watu hawa boost, yani hawachangamki ila kupambana na joto. Wakiingia baridi na wao mwili wao kila kitu wa baridi hufreeze. Sasa tutamsubiria baridi imepungua, ni vipi? Joto limeanza, joto sasa, huyu ataka pambana na joto gani? Hata manake kuna baadhi ya nyama hata ukazichemsha vipi haziivi, ni mifupa si nyama. Tutakwambia hiyo yako mifupa si nyama, manake salala joto lote hili na bado hayashtuka tu. Hapo ndipo tutamwambia bwana, sasa talaka lazima ipite. Kadhalika mwanamke, kuna wanawake Mwenyezi Mungu amewajalia maumbile, amewaumba hawana sehemu ya kuweza kuingiliwa. Wanao sehemu ya kuweza kujisaidia haja ndogo, lakini sehemu ya kuingilia hana. Hubidi sehemu nyingine watu waenda wakafanya operation. Sasa wewe umekwenda umekutana na masala kama hayo, bwana, nimekwenda nyumbani kwako, lakini mlango ulioko mdogo, mi sipiti, taenda kukodisha nyingine. Nafikiri mmenifahamu, na asofahamu si yake, atuatie sisi. Au kuna wengine tunda lile, lakini kuna miba. Kuna wanawake Mungu amewaumba sisi huita kizingiti, ana kizingiti. Mwanamume akifika anapambana na miba, hawezi. Ni Mungu maumbile, Mungu amemjalia. Hii ni pia ni moja katika sababu za mwanamke mume, yani anaruhusiwa kuvunja ndoa. Nitakalo hapa kuelezea kwamba kuna sababu kama mwanamume inapothibiti mwanamke hamuwezi mwanamume. Wajua Mwenyezi Mungu ametujalia sisi tutofautiana. Kama kuna warefu kimaumbile, kuna na warefu kadhalika kiume, na wafupi maumbile na wafupi kiuke. Sasa mume amepambana na mke si saizi yake, mke ushtaki, jamanini, huyu si saizi yangu, mimi simuwezi huyu, kilo nyingi. Mume hawezi kusema mi kwangu sawa sawa, wewe si kwako sawa sawa. Wewe hiyo kupakia mzigo tu, lakini mimi mwenye gari ndo nayua. Mmeiona gari haiondoki, niona mbia mzigo. Sasa mwanamke akaja kushtaki masala kama haya, hutokea jamanini. Mungu ameumba ardhi ni aina moja, lakini visima viko tofauti. Kuna watu futi 10 maji yashapata, kuna watu mpaka futi 40, na akajalia kuna mashini zenye drili tofauti tofauti. Kuna zaweza kufukua, kuna zingine za fukua Mombasa, kuna zingine za fukua Malindi, kuna zingine za kufukua kwenye mawe huko. Sasa wewe utaka kutumia drili popote hayatokuwa, utakwenda kuvunda vunda ardhi za watu.
Sasa sharia pia imeweka haya. Jamani, ni masala sisi tunaona ni masala, lakini ni masala yako kifikihi yameelezwa. Wakati mwanamke anapoeleza, anaposhtakia kama hili, ana haki ya kusikilizwa, wala kadhi humwambii vumilia dadangu. He, hayavumiliki, mambo mengine hayavumiliki. Wewe tumeagana nikuletee gari upakie pamba, wataka kuipakia chuma, si utanivundia springi na kila kitu, shoko mzoba, utaleta gari libaki hapo hapo tiati, utavunda chese sasa. Sasa talaka hizi tatu tumesema mwanzo, talaka ya kawaida, talaka khului na fasakh. Tuko hapa? Nisikizeni kwa makini sasa wanawake. Tumesema talaka ni aina tatu, na mwanamume aruhusiwa kuata mara ngapi? Mwanamume aruhusiwa kuata mara ngapi? Mara tatu. Yani atatoa talaka ya tatu, akitoa moja ana haki ya kurudi, sawa? Sasa nitakapo ni hapa, nitakapo ni hapa. Walioshika chupa hebu tafadhali waziweke chini, na haswa watoto. Aloshika chupa ya maji naomba. Saa ingine mtu mwacha mkewe talaka moja. Sikizeni kwa makini na nyinyi wanaume, nyinyi hucheza sana na dini. Mtu amemwacha mkewe talaka moja, mke amekaa eda mpaka amemaliza, hakumregelea. Huyu mume ambaye hakumregelea, ile ofa ya kumregelea as a free hana tena, aweza kumuoa. Lakini akimuoa haimaanishi ile talaka huruka, hufutika. Mtu akiachwa talaka moja, no way, hakuna njia za kufutika. Natoa mfano, mtu ameoa akaacha talaka moja, yule mke asimregelee, yule mke akaolewa na mume mwingine akamwacha, akaolewa na mume mwingine akamwacha, akaolewa na wanaume 10 yule mke. Ukarudi wewe ukimuoa, ukimwacha, tutakwambia umemwacha talaka moja, tutakwambia umebakia talaka ngapi wewe naye? Jamanini, talaka haifutiki. Nifahamisheni na nifahamuni vizuri, na nataka wanawake munijibu. Wewe umeachwa talaka moja, mume hakukurejelea, wafaa kuolewa na mume mwingine? Hufai mpaka umalize ida, wafaa kuolewa na mume mwingine? Haya, mume wa kwanza alikuwa akiitwa nani? Akiitwa mathalan Muhammad. Hakukuregelea, ukaolewa na mume wa pili na mume wa tatu na mume wa nne na mume wa tano na mume wa sita na mume wa saba, mume wa nane, mume wa tisia, mume wa 10, akarudi yule Muhammad akakoa, akakuata. Tutahesabu hii talaka ya ngapi? Ya pili. Ile haikufutika. Juu la kuwa kumepita waume 10, hakuna weza kufuta talaka. Hii wengi ukosea hapa. Aona aliolewa, mimi nikija kumuoa tena tumerefresh. Si simu ni kwamba umefanya factory reset. Please understand, si masala kufanya factory reset. Ukimuoa tu ya backup, na iki backup kwamba nyuma kulikuwa kuna talaka. Madude hatukuzoea sisi. Nisamehe Saidi. Ona. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Huyu mume akimwacha huyu, tumemwambia sasa umemwacha, hii talaka ya ngapi? Yeye amempa moja. Lakini madamu zamani kabla ya miaka 10 alimuoa akampa talaka hii ya pili. Hata kama katikati yake aliolewa waume wakafa, lakini ile talaka ya ule mmoja bado iko pale. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri hapa? Sawa. Kwa hiyo tumefahamu. Na ya pili pia tu kwa mfano huo. Haya, sasa masala iko talaka khulu. Mke amekuja, mi mume simtaki tena, sababu sina sababu. Au wamekosana kwa mambo ya kawaida. Usiende harusini mke wangu, lazima nende. Usiende mke wangu, lazima nende. Amekwenda mke. Mke wangu mimi sitoweza kuishi nawe. Kama huwezi nipe talaka, sitokupa tu talaka namna hii. Wewe nifanye. Almuhimu kukazozana, mwisho wakafikiana, kama wataka mimi nikuache, gari yangu nirudishia mwenyewe. Tukua gari yako. Unajua wakati wa hasira. Mechoka, mimi pia nimechoka na wewe. Tukua gari yako, licha gari hiyo, licha moja hata kama 10 tukua. Mtukue. Akishakwambia je, nikikupa gari yako ndio talaka yangu, mume akamwambia wakati wowote. Sikizeni kwa makini. Mume akamwambia mkewe, wakati wowote utakaponirudishia kitu changu au utakapo kunipa pesa fulani ndio talaka yako. Listen to me carefully. Wakati matamshi vizuri haya, wakati wowote ukifasiri kizungu, mimi sijui kizungu usema vipi, anytime, any day, sawa, any month, any year, wakati wowote. Kuna ukinipa shilingi 1000, hii ni tofauti. Ukinipa shilingi 1000 ndo talaka yako, yani namaanisha on the spot. Ikipita muda ya ruka. Sijui umenifahamu hapa? Mumenifahamu hapa? Niko kwa ukinipa. Ukinipa, naingia hapa mwanzo. Ukinipa, ukiniregeshea mahari yangu ndio talaka yako. Ni maana this time. Usipomregesha sasa hivi imerusharuka. Ukinikabidhi 1000 ndio talaka yako, ni sasa. Lakini akikwambia wakati wowote au muda wowote au saa yoyote, mwanamke wewe tuliza boli. Siku hiyo utakuja nyumbani umuone mkeo ameipamba, ameipamba, ukanena leo yeo ndo finali ya UEFA. Mwambie leo hata si friendly match, na amekupangia mijakula, supu ya pweza, kahawa alkasus. Kaona hivi vitu vyote vilopangwa hapa leo ndio third war, sio? Ha? Third World War, vita vya ulimwengu vitatu. Kumbe hakuna hata dhihaka vya ulimwengu. Ukimaliza kula, mke akwambia mume wangu, yale mahari yako haya ndo ni mke wangu, ndo talaka yangu. Ha, mke wangu si yao. Ah. Ulisema wewe wakati wowote, hunu ndio wakati wake. Ametaka basi mke wangu watenjaribu penalty ya mwisho, ambe hakuna, kwisha. Umetaka mwenyewe, kwa sababu neno ulolitoa ni nani? Wajua kuna matamshi ukiyasema useme ah, sikukusudia, sio hivyo. Fikiria, kuna tamshi huwezi kulirecall, huwezi kulirudi na wala huwezi kulicancel. Khalas, ukisha kulisema limeganda, subiri mke tu sasa kutukulia action. Sasa kwa matamshi yoyote aliyoyatumia, ile khului tuseme imepita, je, yahesabika ni talaka? Naam, ni talaka. Je, ina tofauti gani na talaka ile ya kawaida? Tofauti yake ni moja. Tofauti ya ile talaka ile ni kwamba ukimwacha mkeo talaka moja, una haki mume wakati wowote kumregelea, na mke hana haki ya kureject. Sasa mimi sikukubali kuregelewa. Kwani uliambiwa wewe kubali kuolewa na kutolewa? Kuregelewa si haki ya mke. Mume akishakusema nimekuregelea, akubali asikubali, ushamregelea. Sasa kumlainisha masala mbali. We mwanamume, poleni dada zangu, we mwanamume umemwata mkeo bado uko kwenye eda, we mregelee, mwambie mimi nimeshakuregelea, mimi sijakubali. Usitete naye. We mwanzo hakikisha lile neno umelisema wakati bado yeye hajamaliza eda. Kisha sasa hapo sasa angusha marikodi ya Kihindi, angusha marikodi ya Kizungu, angusha marikodi ya Kiarabu. Almuhimu utajua wewe namna gani, yani sikukwambia imba, yani angusha yale maneno ya mume anavomrai mkewe. Umenifahamu ha? Sasa wewe sasa jua. Sasa lako wewe kumrai, lakini sikumwambia nimekuregelea. Huo ni mke wako. Ni kama wewe na mke wako mkikosana, vunda. Umeona mimi mrefu hupiga magoti mpaka chini kavunda na shingo hivi. Mke wangu nimekosea, nakubali, lakini inshallah kosa la mwisho, sirudi tena. Tauba nasuha, na niombea na msamaha kwa Mungu. Wewe ndio uliokuwa kwenye sawa. Akhi, angalia hawa wanawake, hawa wanawake ni viumbe laini sana bwana. Ua jekundu tu ukimpelekea khalas, uso utamwona bashasha. Sio sisi bwana, sisi paka mwete bahasha wakorofi, lakini hawa maskini laini. Lakini wewe ukosee na hutaki kuivunda vunda mbele yake nini? Mimi mwanamume, si ume hauko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yula utumi alikwenda mpaka akaharamisha asali. Kana mimi sili tena asali. Kumbe mimi huwaudhi wake zangu namna hii. Wewe pengine mkeo kwambia tu usile mongoka, hutaki. Mtume hasali kitu akipenda, kina swiha, kina afia. Hizo dawa za kujenga nyumba zote zimo ndani ya asali. Lakini madamu wake zangu wamekuwa hawapendi, niko tayari, he wallah nana sili tena asali. Aya ikateremka, ya ayuha nabiyu lima tuharimu Ma ahalla Allahu lak, lengo na madhumuni tabtaghi. Yani wewe haramisha kwa ajili ya kutaka tabtaghi maradhata, wataka radhi za wake zako tu akuridhikia. Ni mke wangu huyu, ameata kulala na babake na mamake, je, nkiinuka usiku ngamshika koo, lakini amekuamini akakuatia mpaka roho, kawa yualala kwa makini, tena pengine akalala kwa hali ambayo kwamba lao babake siku moja akamwambia, mwanangu, hela vua nguo leo ulale tupu, hawezi. Lakini wewe bila kumwambia mwenyewe akaenda kanunua na nguo nyingine hizo. He, ukiona uiona uko hapa wewe uona Mombasa huko, akakuvalia wewe. Yaki hastahiki kiumbe kama huyu. Uivundevunde mbele yake, umwombe msamaha, uzungumze naye kwa utamu, uzungumze naye kwa uzuri, mzungumze naye kwa ulaini. Yaki mimi ushangaa kuona kuna watu hawajui kuzungumza sauti ya chini mbele ya wake zao. Yesu, hey! Mpika nini leo? Leo kumfanywa nini? Leo kuna programu gani? Akhi, hebu Said. Hele na wewe sengine ukizungumza na wewe hebu kwa mpole, kwa mtaratibu. Si aibu wewe kuwa na sauti yako iko chini ya mkeo. Sasa talaka khulu, tofauti yake ni wakati ukimwacha huna nafasi ya kumregelea, huna nafasi ya kumregelea, lakini una nafasi ya kumuoa tena. Sijui mmenifahamu hapa? Si umemregeshea, ukiniregeshea gari langu, mke akakuregeshea tena. Unajua tena ukizungumza vipi, ushafika kazini? Nimefika. Mpanda basi? Si, is not your business. Nimepanda basi, nimepanda punda, shauri yako. Usifanye hivyo nana, si twazungumza tu. Si gari lako umelitukua. Mimi sikutaka gari, mimi nilikuwa nakujaribu tu. Umetaka? Licha gari hili, hata ukataka Mercedes mimi niko tayari kununulia. Ha basi nunulia, ha basi turudiane. Msirudiane. Mwambie tuoane. Ni lazima sasa muoane, nikaha mpya, mahari mapya, idhini mpya. Lakini unapomuoa haimaanishi talaka moja imefanya nini? Imefutika. Do you understand what I mean? Ngoja hapa jamani, tumepapata hapa vizuri? Tumepapata vizuri hapa? Imeeleweka hapa? Hii ndio ngoja, kuna swala hapa jingine la pili limeulizwa. Nimalizie malizie haraka nipate kuja hapa. Kuna masala watu huku hunambia. Jamani, msiniweke mimi kwenye wrong corner. Kuna masala nyinyi huku mwaishi na mnaona zuoni wa huku ni beta muambie wao. Kwa sababu mimi kuniambia mimi sijui environment ya huku, sijawahi kuoa mke huku nikaishi naye. Kuniambia wanawake huku arrijalu qawwamuna ala nisa, lakini wanawake huku ndo huwasimamia waume. Mimi sijui hayo. Wanawake ukiuliza kwamba no, hakuna namna hiyo, tegemea. Ila mimi nitaka kuwapa wasia wanawake wa kitu kimoja. Mwanamke, ikiwa serikali imekupa power, usisahau kwamba kuna na power ya Mungu. Angalia Mungu amekupa power kiasi gani yule mume wako. Usitumie power ya serikali kumnyanyasa mume wako. Na wewe mwanamume usielewe maana rijalu qawwamuna kwamba mume sauti iwe yu. Qawwamuna, mimi nifasiri kwa ufupi. Arijalu qawwamuna, wanaume kazi yao ni kuwa protect wanawake, ndio maana rijalu qawwamuna. Lakini haimaanishi kwamba mwanamume niletee chai, nenda weka tukua. Kwani wewe mimi nikimtilia mke wangu chai ndio mimi kwa mke? La. Mimi nikamjalia mke wangu huko kitandani, nikaenda nikamwamsha. Baby, baby, naam, chai tayari. Ndio mimi kwa mke? Lakini ingawa ukifanya hivyo mke wako atakuuliza, wallahi mume wangu aliniambia kweli jana umefanya jambo gani la makosa? Niambia nitakusamehe. Maana haingiliki akilini, yani wewe unietee mimi au mume amwambia mke, baby, hutaki masaji, atajua tu kuna kosa amefanya. Yaani dume limezoea yeye tu, baby, hebu nifanyie mimi masaji. Kwani wewe usimfanyie mkeo? Kwani mkeo hana mwili? Au wanawake hawachoki? Kwani ni robot? Lakini kuna mambo, baby, lete, kuna nguo chafu nikufulie. Ha, sisi wana rijalu qawwamuna kwamba mimi nimpe yeye nguo anifulie. La, yani siku moja mke akukusanyie bra na chupi akupe, haya nenda kazifue. Ndio imekuwa nini? Mbona hiyo kufulia zako? Kwani chupi yako huwa si chupi? Yake ndio huwa chupi. Lakini kuna mambo sisi husomeshwa arrijalu qawwamuna, tukaifasiri maana Tofauti. Maana yake arrijalu qawwamuna, wewe mume lazima vitu vikiwa wawili lazima kujulikane msimamizi wa kile kitu haswa ni nani. Hata serikali kuna rais na makamu wa rais, lakini si haimaanishi ule rais kwamba wewe fanya utakalo ha? Ingawa huifanyia atakalo, lakini kawaida hakuwekwa afanyia atakalo, ni kwamba hii nyumba iwe na kuna kiongozi, si iwe yende shaghala bala shaghala baghala. Tujue mpangilio wa kulipa bili mvipi, mpangilio wa kulipa maji mvipi, mpangilio wa kulipa gesi mvipi, mpangilio wa kupeleka watoto mvipi, mpangilio wa medical mvipi, mpangilio wa education ni vipi. Hiyo ndo Mungu alivyopanga. Lakini Mungu hajapanga kwamba rijalu qawwamuna, mume sauti yake iwe juu. Mume awe ndo nyumbani aseme hakuna kutoka, hakuna kuingia, hakuna la. Ni maelewano. Kwanza wewe kwa nini wajua sisi tuliambiwa kitambo katika Uislamu tuchague. Mimi ushangaa mtu akwambie bwana mke wangu hanisikilizi. Wewe ulikuwa unataka kumuoa vipi wewe mke asosikiliza? Wewe si uliambiwa uchague? Au ambaye uchague. Kawaida mke alokuwa mke, mke alokuwa mke hata akiwa atakwenda kumwangalia mamake mumewe, ima atamuinform, ima tayari wameshakubaliana. Maana saa nyingine kuna wanaume tuna tabia namna hii, mke wangu wewe panapofaa wapajua, ambapo hapafai wapajua. Huna haja kila saa wanitafuta mimi, naona miss call, mimi hukutoa mawedha huku mke wangu nipigie sisi kuna nini, kumbe mume wangu kuna matanga leo. Naenda tu, kuna nini, kuna matanga. Umenifahamu? Na kwa mahala hapafai sio naambia mume wangu leo ndo siku ya disco, sikuruhusu. Sasa haina haja kuniaga pa haramu na haina haja kuniaga pa halali. Waweza kunitumia message tu kama nijue. Maanake mathalan mimi nimejisikia wacha nende zangu nyumbani nikakae na nani? Wife. Lakini nione we nitumie kama message kama kuni alati, ili mimi mathalan nilikuwa jamaa huko, bwana tukae, mimi ni time zangu. Mathalan mimi tabia yangu nikimaliza kuswalisha sina rafiki nje, rafiki yangu ni nani? Mke wangu ndo rafiki yangu. Taenda tutiane story na yeye, tutekeshane na yeye. Sio ende mtu muamshe kisha hujui amelala vipi. Wenda muona mtu active, wewe ule ukiingia tu utajua leo mashallah kuna qiyamul layl, leo kuna tahajudi, leo tarawehe raka 8, leo tarawehe raka 20. Ile face ukiona, lakini wewe hujui mtu amelala vipi. Ukiingia ukiona stone face utasema leo hapa mke wangu alikuwa amenunua skirimu mmeiata dukani kwa mtu, ngoja nikaitukue. Manake ile sura uliyoiona haina kucheka cheka, ukajifanya umesahau skirimu huko, angalau upate kuteka teka. Ha, basi nendo ilete tena, umejuaje kama natamani? Lakini wewe utaketi paka huko, ukija mkeo amelala na madhiki na mapresha, umwamshe kisha mtu kisha unene, yu mke wangu bwana kila saa hasira. Makosa ni yako, kwa sababu hukujua mwenzako alilala na mentali gani, alilala na fikra gani, alilala na hisia gani, nini. Umewathamini marafiki huko nje, ukakaa maskani, mkeo mpaka amechoka. Yahi, wallahi hakuna raha kama muone mkeo, ngoja nikuwekee chakula mezani. Ni raha, sio ukija ukute chakula hujui kimewekwa na nani, kimewekwa na jini, kimewekwa na, lakini wewe mkeo amekuletea chakula tena na amekuvalia nguo nzuri, waweza ukatia mkono kwenye chai badala kutia mkono kwenye sinia. Sasa arrijalu qawwamuna ni upelekeshaji bora. Kumetokea matatizo ya kiserikali utayafesi wewe, lakini haimaanishi yani kuwa salama ha. Sio kumaanisha kwamba wewe wataka ni udikteta. Maanake unajua kuna wanaume wengine wana rijalu qawwamuna, mwanamume awe dikteta kwa mkewe. No, sharia haijatuambia namna hiyo. Sharia yatuambia hunna libasun lakum wa antum libasun, sisi tuko tupu, hakuna nguo ya kutustiri ila ni wanawake, na wao wako tupu, hakuna nguo ya kuwastiri ila ni nani? Kwa ufupi, tustiriane, ndo lugha nzuri, tustiriane. Mimi ni kustiri na wewe. Sasa ukinistiri makosa Kama utanifinika kwa nguvu, na mimi nitakustiri kwa nguvu nguvu, lakini ukinistiri kwa utaratibu, kwa upole, kwa umaridadi, na mimi pia namna hiyo hiyo. Nafikiri tumefahamiana hapa. Naam, kuna tuliuliza swala la mwisho, manake time imeisha.
Madhali huko huko kuna swala hapa. Je, yafaa kumwacha mke kwa text?